Hii ni Mtoro TV.
Mimi kwanza nianze na jina langu, naitwa Musa Abdalla Rashid Embe, naishi Kinondoni. Sitopenda kuongea mengi sana. Kwanza la kwanza, natoa shukrani kubwa za dhati kwa shekhe wetu Dr. Alhadi Musa, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa kubwa zaidi, namuomba naye na mufti wangu wa Tanzania aniswame kwa kitendo hiki ambacho nilichokifanya.
Halijawahi kutokea kwa nabii yoyote aliyofanya kitu kama hiko, lakini sisi tunasema kwa umoja wetu sisi tutamkaribisha mkoa wa Dar es Salaam, na sisi wenyewe tunaamua kumfuata yeye mkoa wa Arusha kwa ajili ya kuzungumza naye na kumkaribisha mkoa wa Dar es Salaam.
Sisi bado tutakuwa ni Waislamu wenzao na tuna imani kubwa ya Uislamu, na mimi naona kwamba kama alivyosema shehe, unayemkubali nabii, nabii wa mwisho ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi tulikwenda kumkubali nabii wa upande wa pili.
Sisi mashehe kutoka mkoa wa Dar es Salaam tumekuja kwa nia moja ya kumpongeza nabii mkuu Joe Devi kutoka mkoa wa Arusha.
Tumepata uchungu mkubwa sana nabii. Tukakusanyika kwa haraka sana. Tukamtafuta Mashimo. Hivi huyu nabii mkuu Dr. Joe Devi tutampataje? Hebu fanya juu chini, utufanyie mipango hata kwa nauli za kukopa, twende tukamuone, kwa sababu tumepata uchungu sana.
Kweli.
Sasa bahati nzuri nimekusikiliza. Bahati nzuri mwanzoni umetamka mwenyewe, lazima Dar es Salaam niende, ambacho ndo tulichokuwa tunakitaka.
Sijajua ni iblisi au ni njaa. Naomba Mwenyezi Mungu naye vile vile atusamee, atusaidie Waislamu wenzangu wa mkoa wa Dar es Salaam, Waislamu wenzangu wa dunia nzima, kwa sababu hivi vitu vimerushwa mpaka Facebook. Sasa Facebook ni dunia nzima. Kwa hiyo tunaomba watusamee, wasitunyanyase, watupokee, wasitutenge.
Jitu khatamtu al-anbiya, nimekuja kuhitimisha utume. La nabiyya ba'di wala rasul, hakuna nabii baada yangu wala hakuna mjumbe atakayekuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio aqidatu salima, ndio itikadi ya mu'min wa Kiislamu. Na mu'min wa Kiislamu akiitakidi kwamba kuna nabii baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, i'tiqadan jazima, yani akaitakidi ndani ya moyo wake kwamba kuna unabii baada ya Mtume Muhammad, mtu huyu anakuwa ni murtad, anatoka kabisa katika Uislamu. Labda ilo jambo lisimpitikie ndani ya moyo wake, lakini likiwa ndani ya moyo wake anaitakidi hivyo, anakuwa si Muislamu na anakuwa ametoka kabisa katika Uislamu.
Kwa hiyo naomba hilo lifutwe, naomba tusamehewe. Nabii ninayemtambua mimi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba nirudi kwenye Uislamu, kwa sababu shekhe amefafanua kwamba sisi tayari tulishakwenda upande wa pili. Kwa hiyo nashadadia la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Naomba Mwenyezi Mungu wangu, mashehe wangu wote wanisamehe, nirudi kwenye Uislamu wangu. Nashukuru, alhamdulillah rabbil alamin.
Kwa jina naitwa Rashid Mohamed, natokea Kinondoni. Nimefika hapa kwa ajili ya kukiri makosa niliyoyafanya juu ya dini yangu ya Kiislamu kwa kumtambua mtu ambaye anajiita nabii kinyume na imani ya Kiislamu.
Naitwa Al-Ustaz au Sheikh Rashid Mohamed. Naishi Dar es Salaam. Tumeona tuongozane na wenzangu hapa Kwa ajili ya kuja kutoa ushuhuda. Kwa sababu hii lulu nyie hamuioni. Bora mtu azime sisi tuwe naye.
Nakiri kwa moyo nimetereza kuliko kupita kiasi, kiasi cha kwamba niko katika murtadi, kwa maana nabii wa mwisho ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na nakiri hivyo. Lakini baada ya kutereza huko nimerejea tena kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Waislamu wenzi wangu Tanzania nzima na duniani. Nilichokifanya sicho. Kwa hiyo naomba mnipokee ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu anipokee, anighufirie madhambi yangu niliyoyafanya kwa haya mimi na kizazi changu na ndugu zangu wengine.
Kabisa. Maana nyie mmeitambua mapema mkaja, kwa hiyo nyinyi ni wenyeji wangu da nikija. Kwa mimi nawashukuru, na kwa wenyeji wema naotaka kujenga, basi naona mko 10, angalau kila mtu 500,000 muweze kwenda kufurahi na maisha. Alafu mpaka tutaonana tena da. Naomba tukumbukane kwa dua na sala, kila tukikumbukana jamani tuweze kuombeana kheri. Hii milioni 5 naomba mgawane basi 500,000 tafadhali. Asanteni sana ndugu zangu.
Sasa jambo la mashekhe hawa tena wanasema wametoka katika jiji la Dar es Salaam, jiji langu, jiji lenye wanaozuoni wengi, lenye mashekhe wengi, na mimi nikiwa shekhe wa mkoa. Jambo hili lilitustua sana. Tulikaa kimya tukisikilizia mpaka pale walipofikia, tukasema hapana, uslubi ambao tutakaotumia tuwaite, tuwaulize ni kitu gani kilichowasibu, kitu gani kilichowasibu. Sasa nimewaita viongozi wao na baadhi yao, wengine wako safarini, lakini baadhi yao wamekuja kuwawakilisha.
Nashukuru kwa shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa hekima aliyomjalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaona bora atuite atusikilize kulikoni baadhi ya Waislamu ambao kidogo uchache wa elimu labda unaweza kukuta wakawa wanatoa hukumu kama wale hawafai.
Ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kullu ibn Adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Kila mwanadamu anakosea na mbora kati ya wenye kukosea ni wale wenye kutubu, kurejea kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Na milango ya toba iko wazi. Wa rabbuna rabbun ghafurur rahim. Kama wamekosea, wanakiri makosa yao, basi wamuombe msamaha Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, wakiri kosa walilolifanya, lakini pia waombe radhi ndugu zao Waislamu kwa hayo ambayo waliotokea, na yote wamekubali kufanya hivyo na wanakiri makosa ambayo walioyafanya. Nikasema huu ni uslubi mzuri kuwaita na kuzungumza nao. Pengine tungetumia njia ya mitandao hii, kupigana hivi, kupigana hivi, kupigana hivi, na pengine wejuu ya raddul fi'li itakuwaje, wanaweza wakatumwa tena kusema makubwa zaidi. Kwa hiyo tumeona kwamba tuzungumze nao, na nimewaita, wamekuja ofisini kwangu na wamekiri, na wanawaomba radhi waumini wa dini ya Kiislamu, na wanamuomba radhi Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi Waislamu, mlango wa toba si wetu, mlango wa toba ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuwezi kuwafungia watu tauba ikiwa watarejea kwa Mola wao. Anayekosewa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu ndiye ambaye aliyetufungulia mlango wa toba. Tusiwaapie watu kwamba hawatasamehewa, hapana. Maana tuna kawaida sisi, unaweza ukamfungia mtu mlango wa toba kwamba hasamehewi, kwamba mimi ninavyomjua yule peponi haingii, akiingia peponi mimi nachukua viatu ninatoka. Yani wewe unajifanya una hakika na pepo kwamba ni yako, lakini wengine hawana dhamana nao, hawana dhamana nayo, ni kitu ambacho si cha sawa sawa.
Baada ya wito wa shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa haya machache naomba Mwenyezi Mungu Atukubalie shahada yetu ya upya, kushuhudilia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah, na Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu na ni mtume wa mwisho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.